49 mstari wa 16 inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima. Yaani Mungu akiangalia mkono wake analiona jina lako.
Akiangalia tu mkono wake kwenye kiganja cha mkono wake.
Analiona jina lako. Sasa unajua sisi wengine tumezoea tu kusoma neno la Mungu hivyo hivyo, kulisoma hatujui kwamba neno la Mungu linafanya kazi.
Ana Ndio.
Sasa hebu fikiria watu idadi ulimwengu mzima, idadi yao ni bilioni ngapi? Wako bilioni kwenye 8, 7 hivi, wote wako kwenye kiganja cha mkono wa Mungu.
Mkono wa Mungu.
Yaani unajua lazima saa nyingine ufikiri. Unajua tatizo ni kwamba hatufikiri.
Hatufikirii.
Tunajua tu kufanya uasi.
Ni kweli.
Na ukisoma pia Waebrania mlango ule wa 4 mstari wa 12 mpaka 13 unaweza ukaona maneno ya Mungu pale. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga. Sasa usitamke tamke. Unajua watu wamezoea kutamka, wanapenda kutamka tu, hawajui kwamba neno likitamkwa ni kali kama upanga.
Ndio.
Na hata ile ukisoma ile Waefeso 6:13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Unajua tunapewa silaha silaha ambazo ni za kupambana katika ulimwengu wa roho. Sisi hatupigani na shetani. Labda neno hilo pia katika mafundisho haya ya Roho Mtakatifu tunatakiwa kuelewa. Sisi hatupigani mieleka na shetani. Kwanza hatumwezi.
Shetani.
Kile kibabu shetani sio masiala, kitakutoa ngeu. Tunampinga.
Tunampinga ila hatupigani naye.
Hatupigani naye.
Aha, kwa hiyo kazi yetu ni kumpinga
Kumpinga ndio kazi tulioachiwa. Sasa kuna wengine ambao wanatolewa ngeu.
kwa sababu wanapigana naye.
Wakitolewa ngeu wanalilaumu neno la Mungu kwamba eti halina nguvu.
Na hao wanaopigana naye ni kwa sababu hawajui kwamba wanatakiwa kupita wapi au hawajasoma neno la Mungu.
Ya kukosa ufahamu. Ni kukosa ufahamu. Wewe unafikiri kwamba nchi ambazo zinazotuzunguka ambazo zina rasilimali za kutosha mpaka leo wanapambana, unafikiri wanapambana kwa sababu gani?
Ndio. Au kukosa ufahamu.
Wanagombana kwa sababu gani?
Ufahamu haupo.
Sasa haya nguvu zao za kugombana na mabomu yaliyopo toka poti na unazaliwa unasikia leo wanagombana, sasa wameshinda.
Mpaka leo. Hapana, wanaendelea tu na vita.
Inatakiwa kuzipinga nguvu za adui.
Badala yake wanapigana nazo.
Wanapigana, wanatumia maguvu, wanakufa, mabomu, wanaumia.
Lakini sasa wanashindwa, wanapoteza maisha, nchi haina amani, mambo hayaendi.
Sasa sisi Tanzania tumeepushwa,
Mungu ametusaidia.
Mungu ametuepusha sisi, hatugombani, tunapinga hila za adui.
Tuna heri sana. Kwa sababu tunaufahamu.
Wale wanaogombana tunaona yanaowatokea, si ndio?
Ndio, sasa mwingine atasema sasa ufahamu nitaupataje?
Unajua kuna wanaotuambukiza wanatuambia nye Tanzania kwa nini hamgombani? Kwa nini hampigani? Kwa nini hampambani? Unajua anataka kutupeleka kubaya ili shetani atucheke. Kwa sababu umeelewa poti naye, kuna wanaochochea Tanzania tupambane.
Lakini ndio. Ni kweli. Ndio.
Sasa tuwaulize, wewe unayenisikiliza kwenye radio sasa hivi, waulize hivi wale waliopambana toka huko Somalia, sasa hivi tunasikia Sudani, Kongo, Eritrea, huko sasa hivi Ukraine huko, wamepata solution gani? Wamepata suluhu gani? Tumshike Mungu tuliyejaliwa naye, tuishike neema sisi wa Tanzania ambao Mungu ametujalia. Na tunapoendelea, Roho Mtakatifu ni mmojawapo kati ya nafsi tatu za Mungu, aliye katika nafsi tatu za Mungu milele. Ukisoma ile Marko mlango ule wa kwanza, mstari wa, ni vizuri labda tukisoma Marko mlango ule wa kwanza mstari wa 11. Hebu tusome msikilizaji wangu, tuende na neno ili kusudi tuweze kujua neno la Mungu linavyotuongoza. Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 11 unasoma hivi: Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Sauti ikatoka mbinguni. Na sauti ikitoka mbinguni ikuone hata wewe kwamba ni mtoto wa Mungu uliyezaliwa upya na unapendezwa na Mungu kwa matendo yako. Mungu akiangalia Tanzania awaone viongozi aseme, naam, ninyi hakika nimewaweka kuiongoza jamii ya Watanzania. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 3 hadi wa 4, Petro akasema, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimeuzwa thamani yake haikuwa kwenye uweza wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Uongo watu wanaomdanganya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaambia acha kufanya hiki, watu wanaendelea kufanya. Ni muhimu kwamba muumini ambaye amejazwa Roho Mtakatifu atambue umuhimu wa Roho Mtakatifu na afahamu kusudi la Mungu katika kumkomboa yeye katika ulimwengu huu uliojaa uasi. Wakristo wengi unajua hawaelewi kwamba kungekuwa na tofauti kiasi gani kama kusingekuwa na Roho Mtakatifu hapa duniani. Wakristo waelewe hivyo, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe alipoondoka alisema, Baba, siombi watoe kwenye dunia hii yenye misukosuko, bali uwalinde. Kwa hiyo tunatakiwa kulindwa kiakili, kimwili na kiroho.
Kiroho.
Nafsi za watu zinaumia, zinaugua kwa mambo ambayo yanatokea, ambayo unajua Potina, mimi ninaona kwamba nafsi za watu zinaumizwa kwa sababu ya watu ambao wanapenda kujineemesha nafsi zao.
Ndio.
Na hawa watu wanaojineemesha nafsi zao wanatoa maneno, wanawachanganya hata hawa watu wenye kaliziki kao wasiotaka matatizo, lakini wanabebeshwa matatizo.
Ndio.
Mtu amejipatia ka kipande kake kamhogo amejipatia ka kipande kake kamhogo asubuhi, amekunywa na kikombe chake cha chai ya rangi, anaburudika nafsi yake, anaburudika mwili wake, anaburudika roho yake.
Ndio.
Wewe unamjaza maneno ya hofu, nchi inauzwa, nchi inauzwa, nchi inauzwa, nchi inauzwa. Sasa unamkuta mtu unamuingiza katika kuugua kwa kitu ambacho hata kukijadili hawezi kukijadili.
Hawezi.
Hili ni onyo kwa watu waliowekwa kwenye nafasi, wasijaribu kuchanganya akili za watu. Wawache watu waishi kwa amani ya akili, kwa sababu hata ukisema nchi inauzwa, yeye hataenda mahali popote kujadili.
Kwa kweli.
Pasipo Roho Mtakatifu uumbaji usingekuwepo, wala kizazi cha wanadamu kisingekuwepo. Mungu akasema hivi, kamwe kamwe sitajaribu tena kumfuta mwanadamu, kwa sababu yani ndani ya moyo wake mmejaa uovu.
Ndani ya moyo wa mwanadamu.
Mwanadamu anafikiria uovu tu. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ambaye umepata nafasi ya kuwa na uhai, usijaribu kushindana na wanadamu. Unajua hata wale viongozi ambao wamewekwa kwenye nafasi zao watende haki ya Mungu katika kuliongoza taifa.
katika kuiongoza nchi, kwa sababu Mungu amewaweka kwenye nafasi hizo ili wamtetee yule ambaye hawezi kuzungumza,
Kawapa dhamana.
kawapa dhamana. Kwa sababu nchi hii na kizazi hiki tulicho nacho kinatakiwa kishuhudie kwamba alipita mtu fulani akafanya uongozi, akatunza rasilimali za nchi hii, akatunza utajiri wa nchi hii, na utajiri wa nchi hii ukamnufaisha mwananchi.
Watu wajivunie
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wote wakaao ndani yake.
vijazavyo ya Bwana ndani yake.
Sasa wewe uliyepewa dhamana, unajua una hukumu kubwa. Roho Mtakatifu ametajwa katika Biblia, na kama ametajwa katika Biblia tunatakiwa kumtii. Agano Jipya lisingekuwepo kama Roho Mtakatifu asingekuwepo. Labda tusome Yohana mlango wa 14. Yohana mlango wa 14 mstari wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 26 unasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini ukiona neno linaanza lakini, ujue lina msisitizo fulani. Lakini huyo msaidizi, yaani Roho Mtakatifu ni msaidizi. Sasa wewe ujiulize, kama huna Roho Mtakatifu unaongozwa na nani? Yaani wala nguvu ya kutangaza injili isingekuwepo. Tunajazwa nguvu za Roho Mtakatifu ili tutende mema. Tunajazwa nguvu za Roho Mtakatifu tuisaidie jamii pale mahali ambapo wewe mtu uliyejazwa nguvu za Roho Mtakatifu upo. Bila Roho Mtakatifu hakuna imani, hakuna kuzaliwa upya, wala utakatifu, wala Ukristo usingekuwepo duniani. Kwa hiyo nafsi ya Roho Mtakatifu katika maandiko yote amefunuliwa kama nafsi iliyo kamili. Kama nafsi iliyo kamili. Hebu tusome Waebrania. Tusome Waebrania mlango wa 9. Waebrania mlango wa 9 mstari wa 14 inasema hivi. Nisome hili andiko. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Tena tuna bahati Bwana, kila Jumapili tunaenda katika madhabahu ya Mungu.
Ndio.
Mungu anatufundisha neno lake kupitia watumishi wake. Bahati iliyoje! Yeye ni nafsi,
Ni upendeleo ambao tumepewa.
ni nafsi yenye uungu, kama alivyo Baba na Mwana. Hivyo hatuwezi kumfikiria Roho Mtakatifu kama kitu cha msukumo au nguvu tu. Ana tabia za kibinafsi, kwani hufikiri. Hebu tusome Warumi. Tusome Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8 mstari wa 27. Nasema hivi: na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Yeye anachunguza mioyo, hila za mtu. Mtu mwenye hila Roho Mtakatifu anamjua. Ukisoma hata ile Warumi 15:30. Warumi 15 mstari Mstari wa 30. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Roho Mtakatifu anaweza kuhisi. Roho Mtakatifu ana utashi. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kupenda na kufurahia ushirika, akitumwa na Baba ili kuwaleta waumini katika uwepo wa karibu na ushirika wa Yesu. Potina,
Ndio baba.
tunamshukuru sana Mungu. Mimi namshukuru sana Mungu. Unajua kuna mijadala mingi sana tunaisikia, tunaisikiliza.
Ndio.
Na tunapoisikiliza, kwa nini tusimshukuru Mungu?
Tunapaswa kumshukuru Mungu sana.
Unajua kuna wengine
Sasa unapoendelea mchungaji, kuna wengine hawajui kwamba tunatakiwa kumshukuru Mungu anavyoamka, anavyofanya kazi zake, kazi afya alionayo anajua ni kwa uwezo wake. Wapo tu wanaendelea hivyo. Lakini mimi nataka nimwambie msikilizaji kwa swali lake aendelee kuuliza hapa, kwa sababu atajibiwa na mchungaji Karata kupitia namba 0786 636677.
kabisa,
Kwa muda huu situme zile meseji za kuhitaji maombi, lakini hiki ambacho mchungaji anazungumza hapa, una swali, unahitaji ufafanuzi, basi tupokee swali lako, anza kulituma sasa hivi ili litufikie mapema na uweze kujibiwa mapema. 0786 636677. Endelea kumsikiliza mchungaji kwa umakini sana, yapo mambo ya msingi ya kujifunza. Ndio baba.
wala Bwana Yesu alipozungumza akasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, bali hawa wamo ulimwenguni. Siombi uwatoe, bali uwalinde na yule mwovu Shetani.
Hawa.
Sasa unasikia Potina, wengi hata sasa hivi ninavyozungumza wanatamani wamuone shetani ana shepu gani, alivyo.
Ndio. Ndio.
Nakwambia hivi, shetani anamtumia mwanadamu, shetani anaingia kwa mwanadamu, alafu akishaingia ndani ya mwanadamu anamuongoza sasa, anamuongoza mwanadamu, mwanadamu afanye uovu, mwanadamu afanye uasi. Sasa kuna watu mpaka leo wanamgoja wamuone.
Ila hatuwezi kumuona, haonekani.
Wewe angalia tu yale matendo ambayo hayampendezi Mungu yanavyofanyika humu duniani.
Ndio, ni mengi sana.
Huyo ni shetani. Sasa shetani kama wewe unamvizia umuone shepu yake, eti ana mapembe kichwani, ana nyundo imetangulia mbele ya uso, hutamuona kwa jinsi hiyo, bali matendo ya uovu ni ushetani.
Taka mshike, amguse.
Matendo yote ya uovu ni ushetani. Ningependa sana leo niwape wasikilizaji niwasikie wanazungumza nini. Potina tu wakaribishwa.
Sawa, msikilizaji, karibu sana. Mchungaji amenifurahisha kweli kwamba watu wanataka wamuone shetani.
Wanataka wamuone live.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini matendo ambayo unayaona haya, sawa. Naangalia hapa message kwa sababu naona wengi wanatuma za maombi, na sisi sasa hivi tuko kwenye imani yako msikilizaji. Usiwe na mazoea hivyo kwamba ukiamka tu ukifika muda unaanza kutuma message yako, pengine usikilizi. Kwa hiyo anawaza tu kwamba
Na mimi hili la maombi simlaumu huyo msikilizaji, kwa sababu watu wanapita, na ni neema ya Mungu tu kwamba lile analopita mwenzako wewe hulijui, lakini kila mmoja, kuna watu kwa kweli wanapita kwenye mambo magumu.
ndio. Ndio.
Anaumwa, Anaenda hospitali, anapimwa, hakuna kitu kinachoonekana, anaumwa.
Ni kweli. Hakuna kitu kina, lakini anaumwa mtu yuko hoi.
Kwa hiyo redio hii, madhabahu hii inayotumika kwa ajili ya maombezi ni kitu cha maana sana, kitu cha maana sana. Na yule ambaye anapata nafasi ya kuwa karibu na redio, basi anapata jambo jema na anapokea uponyaji.
Amina, wanapona watu. Sasa swali letu la kwanza hapa toka kwa msikilizaji wetu, yeye amesimama kabisa kwenye mstari kwenye mada ambayo tunazungumza, anauliza kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Kwa sababu tushajibu huko nyuma, lakini huyu pengine ni mpya, inabidi tu tumsaidie, hatuna namna.
Aha, Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, ni nafsi ya milele ambayo iko katika ule utatu: Mungu Baba, Mungu Mwana yani Yesu Kristo, na Mungu Roho yani Roho Mtakatifu. Ni nafsi iliyo hai ya Mungu na ilishiriki katika uumbaji.
Ndio.
Na tumuumbe, walivyosema pale, na tumuumbe, zilikuwepo hizo nafsi tatu.
Aha.
Kwa hiyo ni nafsi ambayo iko hai, na sasa hii nafsi hii ndio ambayo imeachwa katika ulimwengu huu kukusaidia wewe unayeuliza. Na kama hii nafsi hujaipractice, yani hujaifanyia kazi katika imani, sasa unaposikiliza kipindi hiki, iombe hiyo nafsi ya Roho Mtakatifu iingie kwako, iwe na kuongoza katika maisha yako.
Okay. Sawa. Mwingine anaandika, Bwana Yesu asifiwe. Swali lake, atajuaje kama ana Roho Mtakatifu ndani yake?
Matendo yako unayoyatenda yatakuonyesha kwamba unaye Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anakufanya wewe uzae matunda mema. Tena tuna huo wimbo kwenye kitabu chetu cha nyimbo, zaeni matunda mema.
Zaini. Ndamema.
Unaona eh? Sasa Roho Mtakatifu kama unaye, utazaa matunda, na matunda tunayozaa ni upendo, furaha, amani. Sasa ukiona we unaishi kwenye misukosuko tu, ujue huna Roho Mtakatifu.
Okay. Huyu mwingine anaandika, Bwana Yesu asifiwe. Anaomba kujua tofauti kati ya kunena kwa lugha na kusema kwa lugha mpya. Kunena kwa lugha na kusema kwa lugha mpya. Tofauti.
Okay. Sasa huyu asijichanganye katika swali lake. Kuna kunena kwa lugha na imeandikwa katika Wakorinto.
Ndio.
Ngoja labda nitafute ili andiko, Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 14. Ni vizuri ili swali lake ni tamu.
Sawa.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 14, mlango wa 13. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Sasa nijaposema kwa lugha, tena somo hili tumelifafanua vizuri, kunena kwa lugha.
Ndio.
Na hapa sasa huyu amejaribu kuweka hapa ile 13 wa Korinto wa kwanza mlango, nijaposema kwa lugha za wanadamu. Sasa lugha za wanadamu Kiingereza, Kipare, Kisambaa, Kijaluo, Kigogo, Kizalamo, hizo ni lugha za wanadamu. Na nijaposema kwa lugha sasa za mbinguni,
Ndio.
lugha za malaika. Sasa wewe uliouliza hapo inabidi unitafute kwa wakati lugha za malaika unazijua, na nimedadavua vizuri sana. Kwa hiyo kuna kunena kwa lugha ya mbinguni. Hizi za kibinadamu nijaposema kwa lugha nimeshakufafanulia simple, Kiswahili, Kiingereza, Kijerumani, hizo ni lugha za wanadamu. Lakini lugha ya mbinguni ipo pia, na lugha za malaika zipo pia.
Okay.
Kwa hiyo na hizi lugha za malaika zimegawanyika. Kuna malaika wema na malaika wabaya, nao wana lugha zao.
Baya. Okay.
Na ndio maana wakati ule mwingine unapomwombea mtu ambaye ameingiwa na mapepo, ananena niacheni, sijui nini, wache hiyo neno niacheni, hilo niacheni ni Kiswahili.
Ndio.
Yaani anazungumza, na kama sasa huna lugha ya mbinguni anaweza akakuchanganya.
Ana lugha zake ambazo
Kwa sababu mapepo nayo yananena.
Anaandika, shalom mtumishi, anauliza swali. Mama yake kabla hajafa alimtamkia kwamba atapata tabu kwa sababu alikosea. Je, ninafanyaje na mama yake ameshakufa?
Hii ni hatari.
Mchungaji.
Hii ni hatari. Unajua, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewao na Bwana Mungu wako.
Na mama yako.
Mtoto uliyezaliwa, acha mama hata baba, mtoto uliyezaliwa na baba na mama, epuka sana kunenewa mabaya. Epuka sana kunenewa mabaya. Hata mama yako awe mbaya namna gani, au baba awe mbaya namna gani, usimchochea kunenee mabaya, kwa sababu ile itakamata. Acha atahukumiwa yeye kwa maneno aliyokunenea, lakini wewe utakuwa hatarini. Kwa hiyo sasa, kama mama yako aliyekunenea maneno mabaya bado yuko hai, nenda kwake. Hivi amesema yuko hai huyu?
Nani huyo mama amefariki?
Huyu aliyesema aliyemnenea amefariki. Sasa hapo uombe neema ya Mungu, uombe neema ya Mungu ya toba, ya toba kweli kweli, na ikiwezekana sasa katika ulimwengu wa roho umwombe Roho Mtakatifu akusaidie ili kusudi uweze kufutiwa hiyo laana. Na kuna wengine siku hizi nasikia wana maombi ya kufuta laana, maombi ya kufuta laana. Mimi sipingani nayo, lakini ni vizuri mtu akiwa hai, mtu ukiwa naye hai uepuke sana asikunenee. Sasa huyu aliyekwisha kunenewa asogee katika madhabahu ya Mungu, tena kwa sadaka
Ndio. Kwa sadaka.
na machozi, ili kusudi Mungu amfutie hiyo laana.
Na anaweza kusogea peke yake. Ama ndio.
Yeye mwenyewe na sadaka na maombi, hata kupitia redio hii kipindi cha maombi anaweza kufanya hivyo.
Anaweza akafanya sala ya toba. Sawa. Huyu anatamani aje kuwa kama ninyi watumishi wa Mungu ambao mnatumika kwenye madhabahu hii ya Upendo FM Radio. Sasa anauliza kwamba mimi nifanyeje awe kama ninyi watumishi wa Mungu.
Sasa huyo atamani karama, atamani Mungu ampe karama za Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo Mungu anagawa.
Ndio.
Lakini swala la utumishi ni Mungu mwenyewe, naye alitoa wengine kuwa wachungaji.
Okay. Ni Mungu mwenyewe
Yeye Mungu mwenyewe ndiye anatoa.
Ndio anatoa hizo karama. Amwombe sana Mungu amsaidie.
Ila karama Mungu anazimwaga. Hata wakati unapozungumza sasa hivi, Mungu amwambie, naomba unigawie karama niwe mtumishi.
Amen.
Sasa huwezi kujua kama akishakupa hivyo vitendea kazi, unaweza ukaitwa ukatumika.
Amina. Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, nitajuaje kama napigana na shetani? Napigana, sio kupingana. Atajuaje kama anapigana na shetani?
Anasema nitajuaje? Kwani anayepigana ni nani? Nitajuaje kama na wewe? Anayepigana ni wewe mwanadamu, ndiye ambaye wakati huo sasa hasira zimekupanda, wakati huo hujui cha kufanya, wakati huo sasa saa nyingine uongozi wa Roho Mtakatifu huna.
Ndio.
Sasa limekujia jambo, badala ya kulipinga hilo jambo kama ni ovu, wewe unapambana nalo, unaumia. Sasa ukiniambia utajuaje, inategemea uko kwenye vita ya aina gani.
Ndio.
Kama uko kwenye vita ya kiroho, basi silaha zetu ni neno la Mungu.
Sawa. Mwingine anaandika, Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Pendo Kayuni. Swali lake, akiamka anapaswa kuomba masaa mangapi? Pendo anauliza.
Kuomba bila kukoma. Sasa kuomba kuna mipango yake na utaratibu wake. Wengine wanatumia njia ya kutumia masaa 24 kuomba. Sio kwamba anaomba peke yake, wanagawana.
wanagawana masaa. Kwenye masaa 12 wanagawana masaa. Sasa hiyo ni timu ya maombi. Ukiwa peke yako, tenga muda wa maombi. Tenga muda wa maombi. Unaweza ukawa sasa kwa mfano hata huku mjini, si unaona watu wanakuja kwenye lunch hour maombezi. Wao badala ya kwenda kula chips na kuku huko na nini, wanakuja kwenye maombezi. Kwa hiyo ni chakula cha roho, inawasaidia sana kuwa na amani ndani ya mioyo yao.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi leo nimependa sana namna dada Pot na alivyoitikia, alivyoitwa na mchungaji Karata. Ndiyo baba, huo ndio utii na unyenyekevu toka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Swali lake huyu anaandika kwamba hivi utamtambuaje mtu mwenye hekima? Yukoje? Atamtambuaje huyo mtu?
Mtu mwenye hekima.
Yukoje? Yukoje?
Mtu mwenye hekima tutamtambua kwa maamuzi yake. Anaamuaje anapokuwa kwenye hali ngumu? Anaamuaje anapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti? Anaamuaje anapokuwa mgonjwa? Anaamuaje anapokuwa ameshiba? Kama yule mtu mmoja mwenye mali zake akasema hivi, sasa ghala langu limejaa, nafsi yangu na roho yangu iburudike. Huyo anajua na hana hekima. Mungu akamwambia, mpumbavu we, usiku huu tunang'oa. Unajua roho za wanadamu zinachukuliwaga na zingine zinabidi zing'olewe. Na ole wako roho iking'olewa utapata tabu, msukosuko mpaka wale waliokuzunguka. Hekima, mtu mwenye hekima, maamuzi.
Ndio.
Utayajua tu maamuzi yake, utajua huyu ana hekima.
Sawa. Huyu mwingine anaandika, mtumishi, nafarijika sana na neno la Mungu. Anauliza tofauti kati ya Roho Mtakatifu na nafsi. Huyu ni Emmanuel.
Aha. Mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Sasa swali lako wewe umelilenga kwenye sehemu gani? Hebu lirudie hilo swali.
Yeye anauliza tofauti sasa kati ya Roho Mtakatifu na nafsi.
Na nafsi ya nani?
Hajaandika ya nani.
Labda tulivyosema kwamba nafsi tatu:
Ndio.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mwana.
Nafikiri hazungumzi hivyo.
Pengine.
Pengine mimi nilivyofikiri kwa haraka haraka, na anazungumza mtu, nafsi ni nini?
Mtu.
Labda ndio hiyo.
Pengine kwa sababu.
Kwa hiyo mtu ana mwili, nafsi na roho. Sasa nafsi ya mtu huwezi kuishika. Mimi umewasikia ndugu yangu uliyeuliza swali, umemsikia mtu akisema mimi binafsi, mimi binafsi, mimi kwa nafsi yangu ninasema hivi. Nafsi huwezi ukaishika, lakini nafsi inaumia, nafsi inapata maumivu. Na kuna mtumishi mmoja ameandika kitabu anasema nafsi iliyojeruhiwa hutafuta kujeruhi mwingine. Yaani ogopa sana kukutana na mtu ambaye nafsi yake imejeruhiwa, anatafuta kujeruhi watu wengine kwa idadi inayotosha. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu uliouliza, wewe una nafsi na nafsi nafsi mara nyingi nafsi ya mwanadamu, unajua nafsi wanasema hivi, nafsi inabaki kuwa nafsi. Unaweza ukaota usiku uko Moshi, ile ni nafsi. Nafsi inaenda Moshi kabisa, inakutana na mtu, wewe uko Dar es Salaam, ile ni nafsi.
Kabisa, wewe uko Dar es Salaam.
Nafsi inatembea. Nafsi mara nyingi haizuiliki, inatembea. Kwa hiyo ndio maana mwimba Zaburi alisema, nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilitukuze jina lako takatifu. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu inatakiwa imtii Mungu na kumheshimu Mungu na kumhimidi Mungu ili iwe salama.
Sawa, huyo hapa anaandika hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Swali lake, mtu aliyekuwa na Roho Mtakatifu anaweza kufanya mabaya?
Roho Mtakatifu, hilo swali lako Nalijibu mimi mchungaji, lakini mtu mwingine inaweza ikawa shida, kwa sababu unaweza ukamkuta mpendwa akafanya vituko. Mtu aliye na Mungu kabisa, tunayejua kabisa kwamba Roho wa Mungu anamuongoza, akafanya mambo ambayo sio. Ni kwa sababu katika kipindi hicho Roho Mtakatifu hayumo ndani yake.
Ndiyo.
Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa hayuko na wewe, unafanya vituko. Unamkumbuka Petro. Petro alikemewa na Bwana Yesu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa kidogo kahama. Unajua mtu Roho Mtakatifu anapohama unafanya ya kwako.
Huyo anaandika, Bwana Yesu asifiwe. Anapenda kuuliza, wakati unaomba na majibu yanachelewa na maisha yanakuwa magumu zaidi, napaswa kufanya nini? Yeye alikata tamaa, amekata tamaa, na kuna muda aliwahi kupita kwa waganga na hataki tena kurudi huko kwa waganga, lakini mambo yanakuwa ni magumu sana. Anapaswa kufanya nini?
Wewe unayeomba na Mungu anachelewa kukupa jibu, unapaswa kumshukuru Mungu na kufundisha hii itakusaidia. Unapopeleka maombi yako mbele za Mungu, Mungu ameshayarekodi. Wewe usirudie tena hilo ombi, bali umshukuru Mungu kwamba umepewa, kwa sababu atakupa kwa wakati wake yeye Mungu unaofaa. Usipende uombe hapo hapo upewe hapo hapo, kwa sababu wengine wana maombi ya hatari yanayoweza kuwadhuru wao wenyewe.
Anaandika Shalom, anaomba kujua nguvu za Roho Mtakatifu katika mwili zinakujaje? Huwa anasikia kusisimka mwili akiwa ananena kwa lugha, huwa anaogopa sana hii hali.
Zinakujaje? Nguvu za Roho Mtakatifu zinaingia ndani ya mtu, zinaingia ndani ya muumini anayefanya matendo ya Mungu kwa wakati unaofaa kwa shughuli maalum. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu hazimwingii mtu pasipo kutenda kazi. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu zinamwingia mtu kwa kusudi maalum, kwa kutenda kazi maalum iliyokusudiwa.
Utajuaje kama unaongozwa na Roho Mtakatifu?
Hilo swali tumekwisha kulijibu, lakini tutarudia.
Naona
Nitajua kwamba ninaongozwa na Roho Mtakatifu kwa yale nitakayoyatenda ambayo ni mema. Ukitenda mabaya ujue sio.
Sawa. Anaomba kuuliza pale Bwana Yesu aliposema, amini na waambia, kuna watu katika hawa miongoni mwenu hawataonja umauti kabisa mpaka ufike ule mwisho. Anaomba kujua hili. Kwa hiyo anahitaji ufafanuzi tena hapa.
Bwana, hebu nirudie hilo swali.
Pale Bwana Yesu aliposema, amini nawaambia, kuna watu katika hawa miongoni mwenu hawataonja umauti kabisa mpaka ufike ule mwisho. Anaomba kujua.
Kuna watu miongoni mwenu ambao hawataonja umauti.
Hawataonja mauti mpaka mwisho.
Unajua huu ni uzima wa milele. Kwenye Biblia wapo watu wa jinsi hiyo ambao Bwana Yesu aliwashuhudia kwamba hawa hawataonja umauti. Ina maana kwamba uzima wa milele. Ukisoma ile, hebu ngoja tusome ile Yohana 17. Yohana 17 mstari wa 3 inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele. Kuna watu ambao hawataonja umauti, wapo, na kwenye Biblia ngeweza kupata nafasi nzuri, lakini unaonaje nikikuwekea hivi nikutajie live hao watu wa Mungu akitupa nafasi katika kipindi kijacho nikupe hao watu ambao hawakuonja umauti. Mungu amewachukua moja kwa moja, na wapo Hata wakati huu tulionao kuna watu ambao Mungu anawahakikishia kwamba hawataonja umauti. Umauti maana yake ni kufa. Kuna watu wanachukuliwa.
Ndio.
Nitakupa majina yao katika kipindi kinachofuata.
Okay. Huyu muda umekimbia. Ngoja tumsaidie huyu. Anaitwa Chimwemwe.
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 Samahani. Anaomba ulize kwa mchungaji, kuna shida gani maziwa yakigoma kutoka na muda tu huyu tumsaidie. Yanagoma kutoka na bado mtoto ni mdogo, ana miezi 3. Haya ni mapepo au ni nini? Au Roho Mtakatifu hayupo naye?
Huyu anahitaji kipindi cha maombi. Sasa anasema mtoto
Lakini hapa eti ni mapepo au ni nini?
ana muda gani?
Maziwa, mtoto bado mdogo ana miezi 3 ila maziwa hayatoki, ni pepo.
Mtoto ana yeye hapo sasa nafikiri huyu tumpasie kwenye kipindi cha maombi. Atashika yale maziwa ili kusudi afanyiwe maombezi ili maziwa.
Aombewe. Lakini pia huyu anatakiwa kama ni mama apewe vyakula ambavyo vitamfanya
Ngoja tu tumfanyie maombi kwanza. Inawezekana hata uji wa lishe, uji wa pilipili amekunywa.
Okay. Kwa sababu yanagoma.
Kama maziwa yanagoma kutoka tuombe hicho kitu kilichozuia hapo kifunguke.
Haya, muda wetu umeisha, lakini maswali ni mengi sana kuhusiana na hili somo la Roho Mtakatifu. Wengine wanasema nifanyeje ili niongozwe na Roho Mtakatifu? Tutaiangalia hapa na tutaona namna tena ya kuyajibu kipindi kingine. Karibu baba.
Na pia labda kwa ajili ya huyo ambaye huyu Chimwemwe.
Uche mwema huyo.
Huyu Chimwemwe ni jina la kinani? Huyu Chimwemwe kama angekuwa karibu karibu na redio hapa ningefunga naye huyu.
Ndio.
Lakini sasa sijafahamu, lakini kwa imani Chimwemwe, kama unasikia redio hii, hebu shika maziwa yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye enzi na mamlaka, angalia mama huyu ambaye ana mtoto mdogo ambaye ana miezi mingapi? Miezi 3, na maziwa yanagoma kutoka katika utaratibu na mtiririko wake. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya aina yoyote ambayo imezuia maziwa hayo ya mama yasitoke katika utaratibu wa uumbaji wa Mungu, ninafungua vifungo vilivyofunga maziwa hayo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu huu ni ushuhuda wako utakaotokea kwa mama yetu huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeipa nafasi, umeipa kibali chako. Nami najiachia mikononi mwako, wewe ukatukuzwe, jina lako likainuliwe, jina lako Bwana Yesu likapewe heshima. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako la uzima, asante kwa ajili ya siku hii. Amen.
Amen. Asante sana baba mchungaji, nikushukuru sana sana. Asante. Tukushukuru pia msikilizaji wetu kwa pamoja nasi kwenye